Nyingi kwenye mwili wa mwanadamu. Unanielewa? Kwa hiyo labda ungetaja hata sehemu ambayo labda wewe unahisi inaweza kawa ni sehemu gani?
Tofauti na kwenye msipa.
Oh wow, karibu sana kwenye TV yetu ya JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako mimi naitwa Sadi Baba Uchi. Hasa leo sijaja kinyonge zaidi sana, nimekuja na challenge yangu pendwa sana ambayo nitahakikisha kwamba umefurahi pia umecheka, na usipocheka mimi nakurudishia bando lako. Challenge yangu ya leo ni kwamba hivi madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu? Ni kwamba madini ya dhahabu hayapatikani sehemu yoyote yale kwenye mwili wa mwanadamu, bali madini ya dhahabu yanapatikana wapi? Yanapatikana kwenye udongo tu, ndio ambako madini ya dhahabu yanapatikana. Sasa nimekuambia kwamba sitokuharibia muda wako, nitahakikisha kwamba umefurahi, umecheka. Naingia kitaa hapa, nipo J ya kwanza, nitaingia sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba umefurahi, kuhakikisha kwamba umeburudika, kuhakikisha kwamba nimekuondolea stress. Bando yako ya leo haiendi bure. Bendeze kamera pale nikiwa na Malki. Mimi ni Sadi Baba Uchi. Bwana, sasa leo nipo kwenye mitaa ya J ya kwanza katika kiwanja hichi ambacho unacholiona likiwa na wachapakazi hawa hapa. Unajua nataka niongee nao kidogo mambo mawili tu machache tu sana. Ni aje kwanza vijana? Harakati zinasemaje?
Fresh.
Mambo vipi? Mbona kinyonge sana, shida nini?
Si shida tunaiona na wewe.
Ndio. Kwa hiyo hapa mpo kazini nini mnafyatua tofali?
Ndio.
Hivi kwa siku mnafyatua kama tofali ngapi hivi?
Tunaweza tukazatoa kama 900 hivi kwa siku.
Kwa siku. Yaani mkiwa kama mlivyo hivi kama watu wanne hivi au sio?
Watu wanne.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Isa.
Unaitwa Isa. Mkaaji wa wapi?
Mimi nakaa pale zona 8.
Ndio. Okay, sasa ni hivi kwenye mwili wa binadamu kunapatikana madini ya chuma, kunapatikana madini ya yani madini ya nani yote yapo nini mtu kila yani ile viungo ambavyo vinavyoenda kwenye tumbo vile. Sasa hivi madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Baba hapo. Hapo ni ngumu hapo kuelewa sasa.
Au labda ningerudilia swali, nasema kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana nani dhahabu za chuma zinapatikana nini, ukila tamboga nini, yale madini ambayo yanakwenda kwenye damu nini, kama hivyo, yote ni madini hayo.
Nieleweshe.
Hivi madini ya chuma au tuseme madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Hapo unapata kupata unapata.
Kama sehemu gani vile, kama sehemu gani ambayo yanapatikana pale?
Kama sehemu gani?
Ndio.
Stumbo.
Yaani tumboni. Haya, poa, ngoja niishi na mwana hapo. Ni aje kwanza?
Sawa.
Jina unaitwa nani tena?
Jina naitwa Asmani.
Naitwa Asumani.
Eh.
Okay, nimeongea na mwana pale nikamuuliza baadhi ya maswali, nikamwambia kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana dhahabu ambazo kuna dhahabu za chuma, kuna ile ambayo ukila nini kama vile matembele nini, yaani tuseme kwamba unaambiwa kwamba kula matembele sana, si unaelewa tena. Kuna vitu ambavyo vinaongeza pale. Hivi madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Ah, sijui kweli.
Kama vile sehemu gani hivi? Labda uangalie hata sehemu moja ambayo unahisi labda inaweza kuwa inapatikana pale.
Asiweji nikajua.
Hauwezi taja hata sehemu moja basi, haujui hata sehemu moja labda eti kwamba uwezi ukajua wewe si una mwili au una mwili. Sasa unahisi kwamba ukila nini unahisi vinaenda wapi labda tuseme kwanza mfano.
Vinaenda wapi?
Ndio.
Si vinaenda tumboni.
Sasa na ndio hapo sana kuuliza madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu? Wewe unashinda hiyo swali na kushinda.
Nilikuwa sijasikia vizuri.
Sasa yanapatikana wapi?
Tumboni.
Mbona unaongea kwa sauti ya hivyo? Mbona unaongea sana kinyonge sana, shida nini?
Sauti haijaiva.
Niongee kwa nguvu.
Ndio.
Vinatokea tumboni.
Yaani tuseme yanapatikana tumboni pale.
Eh.
Ndio, na mwamba pale nile kama ulivyosikia mwanzo nimesema kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana madini ya chuma yanapatikana, kunapatikana madini ya zinki nini vyote, hata ukila nini unaambiwa kwamba kula mboga mboga sana ili nini? Ili kuna madini ambayo yanaenda kufanya kazi kule. Hivi madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Yaani kwa mfano hivyo kuna vitu unaweza ukala vikakuletea nini afya kwenye mwili wako.
Ndio.
Ndio maana wanasababisha wanasema tule vitu vya mboga mboga kama hiyo matembele nini, inakuja kwenye mishipa, mifupa hivi.
Yaani anatengeneza madini mule ndani, ndio. Ndio.
Aiza kuna vitu mbalimbali wala vinatengeneza kwenye mwili wa binadamu.
Ndio. Kwa hiyo tuseme kwamba madini ya dhahabu yanapatikana kwenye mwili wa mwanadamu sehemu gani? Sasa hujasema bado unazunguka zunguka, yanapatikana sehemu gani?
Yaani mimi kwa mfano niseme kwamba mimi nikila hizo mboga mboga, sisi kama wanaume kuna mboga ambazo tukila zinakuja kusababisha huku kwenye mti wa mgongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukila mboga za majani hizo kama matembele hivi
Ndio, sasa ndio nilikuwa nataka uniambie sasa yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu? Madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
kwenye mwili wa mwanadamu. Yaani mimi kiufupi hapo niseme kuwa kuna viungo viko kwenye tumbo. Ndio vinapatikana
Kwenye tumbo.
kwenye tumbo.
Yaani yanapatikana, yani vipo kwenye tumbo kifupi.
Yaani kiufupi kwenye mishipa, yani kiufupi kwenye mishipa.
Yanapatikana, madini ya dhahabu yanapatikana kwenye mshipa, kwenye mwili wa mwanadamu. Vipi mwamba, mbona kinyonge sana, ni aje kwanza?
Maana mimi jamani sijazoea Kiswahili kabisa.
Yaani inabidi tu ujitahidi hivyo hivyo. Ni kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana madini ya chuma yanapatikana, kani na kadhalika kifupi. Unasikia, ndio maana unaambiwa hata kula matembele sana ili niongeze nini? Uongeze nguvu, uongeze damu. Sasa madini ya dhahabu yanapatikana hapo kwenye mwili wa mwanadamu.
Maana hapa kabisa wakupa majibu, maana hapa naona nitakuwa nashindwa kabisa.
Inabidi sasa ndio uangalie hivi kila kwanza mboga mboga unaona yanaelekea wapi kama wewe?
Maana kukula mboga mboga zinaingia tumboni hivi.
Sasa na madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Vyote tumboni hivi.
Yanapatikana vyote tumboni.
Ndio.
Unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Eriki.
Asante sana. Naona hapo hapo kazini unauza mafuta ndoo shilingi ngapi ngapi hivi kwa pamoja?
4,000.
4,000. Na kwa siku unauza kama lita ngapi hivi kwa siku?
Kwa siku inafatana na kipato ambacho nitapata.
Ndio. Sasa kwenye mwili wa mwanadamu kuna madini mengi sana, unajua unanielewa. Kuna madini ya chuma yapo, madini ya mifupa yapo kwenye mwili wa mwanadamu, na hivi madini ya nani ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Sifahamu.
Kama hivi kwa mfano kila matembele yanaenda wapi?
Anaenda tumboni.
Na madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Sijui maana sifuatiliagi hayo mambo.
Ndio. Sasa kuna sehemu ambako yapo kwenye mwili wa mwanadamu. Wewe unahisi atakuwa sehemu gani? Hebu kisia kwanza, hisia kwanza, unahisi atakuwa wapi?
Sijui kabisa. Sijui.
Sasa mimi nakwambia hivi, bahatisha kwanza, unahisi atakuwa wapi kwenye mwili wa mwanadamu kiujumla, atakuwa sehemu gani?
Atakuwa tumboni.
Madini ya dhahabu atakuwa tumboni pale. Haya, poa, big up sana. Njoo. Sasa kwanza.
Salama.
Wazima nyumbani pale. Hivi kwa majina unaitwa nani tena?
Wazima. Naitwa Vincent.
Unaitwa Vincent.
Yeah.
Unajihusisha na kazi gani hapa? Kwa sababu nakuona mazingira ambayo ni ya vibe sana, nini biashara vya hapa na pale, labda unafanya kazi gani hapa?
Mi nauza maziwa.
Unauza nini?
Maziwa.
Unauza maziwa. Okay, hivi unahisi labda maziwa yana kazi gani kwenye mwili wa mwanadamu?
Kwenye mwili wa mwanadamu ni chakula kama chakula kingine, huenda yanasaidia mtu
Ndio. Yanamsaidia mtu.
ili asife na njaa, aidha kwa matatizo fulani ambayo anayo, kitu kama hicho.
Ndio. Okay, sasa mimi nilikuwa na swali kidogo kuhusiana na mwili wa mwanadamu kunapatikana madini mengi sana. Kama nilivyosema kwamba maziwa nini yana kazi yake ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa swali langu lilikuwa ni kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana madini mengi sana, kuna madini ya chuma, kuna madini ya zinc yanapatikana mle ndani, na ndio pale ambapo naambiwa kwamba kula matembele sana, kula mboga mboga sana, kwa sababu kuna madini ambayo yanakwenda kuyatengeneza mle ndani. Hivi madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Madini ya nini?
Ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu? Kijiangalia hapo ulipo, nisi labda atakuwa sehemu gani?
Madini ya dhahabu?
Ndio. Sikwambia tu kwamba ni madini, kuna madini ambayo, kuna madini ya chuma, kuna yale madini ambayo ukila nini, hata ukila mboga nzuri yanaenda kujitengeneza mwilini, unajua na yote ni madini yani. Sasa madini ya dhahabu nisi yanapatikana sehemu gani kwenye mwili wa mwanadamu?
Kwa hilo kweli sina jibu la moja kwa moja.
Wewe unahisi anaweza kawa sehemu gani?
Ni mwilini tu.
Au labda kwenye magoti au tumboni au labda sehemu gani?
Kwa hilo sina jibu.
Mbona umesema mwilini pale?
Mwilini hiyo madini sasa ndo sina jibu eti inapatikana sehemu gani kwenye mwili wa mwanadamu.
Hebu kisia uone si inaweza kuwa yaani kisia kwanza unahisi
Na nikihisi niseme ni mwili mzima, tuseme hivyo.
yaani madini ya dhahabu yanapatikana mwili mzima wa mwanadamu.
Maana kila kiungo kwa mwanadamu kina thamani.
Ndio. Kwa unaweza kuwaambiaje watu ambao labda walikuwa waelewa hiyo madini yanapatikana sehemu gani? Unaweza kuwashauri kitu gani kwamba hili madini ya dhahabu ili uyatunze vizuri na ya harakati zinasemaje hapa?
Zinakwenda mdogo mdogo,
Kuna upo kazini hapa.
niko napambana na maisha, niangalie kama ndapata kabuchungu kweli.
Ndio. Hivi kwa siku unashona kama viatu vingapi hivi kwa siku nzima nini?
Inawezekana ikawa pea kama 10, 15.
Ndio.
Ndio,
Pea 15 kwa siku moja kabisa.
ndio.
Kwa hiyo hela unazikusanya hapo bila kipingamizi.
Nazikusanya, tunaelewana na mteja, yaani makubaliano yake na mimi tukubaliana, namshonea vizuri anavyotaka.
Ndio.
Nashona aina tatu, kuna aina mwana ndani na mwana nje na ndani kwa ndani.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo tuseme kwamba kiatu kimoja unakishona kwa shilingi ngapi? Kama hicho ambacho unakishona hapa ndio shilingi ngapi ngapi hiyo?
Hapa nakishona kwa pesa 2000.
Kwa 2000, yani kiatu kimoja, yani kwa kuzungusha hivyo.
Ni maelewano inatokana, inawezekana ikawa nakishona kwa 2500, 2000, 1500, ni makubaliano na mteja.
Ndio. Ndio. Sawa, kwa majina unaitwa nani tena, mkaaji wa wapi pale?
Mimi mkaaji wa Bede, naitwa Prosper Ntirandekura.
Ndio.
Ndio.
Sawa, sasa nilikuwa naomba tuelekeze kitu hapa, ni kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana madini mengi sana. Ndio, kuna madini ya chuma yanapatikana pale, kuna madini ya zinki yako pale, kuna madini ya mifupa, yani yote hapo kwenye mwili wa mwanadamu. Hivi unahisi madini ya dhahabu yanaweza kupatikana hapo kwenye mwili wa mwanadamu?
Sijasikia, sijakuelewa vizuri.
Ya, nasema hivi mwili wa mwanadamu kunapatikana mambo mengi sana. Kunapatikana dhahabu, kuna madini ya chuma kwenye mwili wa mwanadamu, kuna madini ya zinki yanapatikana pale, kuna madini ya mifupa hapo kwenye mwili wa mwanadamu. Kama hivyo ndio pale ambapo unaambiwa kwamba kula matembele sana au kula mboga mboga sana ili kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviongeza mwilini. Hivi unahisi labda madini ya dhahabu yanaweza kupatikana hapo kwenye mwili wa mwanadamu?
Mimi siamini kama madini ya dhahabu kama napatikana kwenye mwili wa mwanadamu, ndio mara kwanza kuisikia, lakini kwa kutumia hizo mboga mboga ndo zinaweza kusaidia mwili ukawa na damu nzuri, ukawa na mwili mzuri, ndo hivyo.
Ndio. Ndio. Sasa kwa mfano kila labda matembele unahisi labda yanaelekea sehemu gani?
Anaelekea kwenye kusaidia kama damu zikiwa zimekauka au mwili ukawa vizuri, ukajisikia vizuri.
Ndio. Lakini yote ni madini hayo.
Ndiyo.
Sasa unahisi labda madini ya dhahabu yanaweza kawa sehemu gani, labda sehemu yoyote ya mwili ile unahisi labda anakaa sehemu gani?
Cha kwanza ukiyakula yanaingia tumboni, kwenye tumboni nazunguka mwili wote, kasaidia mwili wa binadamu.
Ndio. Kwa hiyo tuseme kwamba anapatikana sehemu gani hayo madini ya dhahabu?
Ndio.
Sehemu gani ambako unahisi labda yanaweza akawa? Kwenye mguu, labda tumboni, labda kichwani?
Yote kwenye mguu, mwili wa binadamu ndo hivyo namna hiyo.
Inapatikana sehemu gani?
Inapatikana kama kwenye mwili wa binadamu.
Ndio.
Kama mifupa ikasaidiwa nguvu na vinginevyo, kama kuona vizuri, kama kutokutwa na magonjwa budogo budogo mbalimbali unayokuja unakabili mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yaani kote madini yanapatikana ya dhahabu hapo.
Yawezekana kapatikana.
Ndio.
Ndio.
Okay, haya poa, shukrani sana kwa muda wako. Ndio. Sasa kama kawaida, kama nilivyokueleza mwanzo, nikiwa mitaa ya J ya kwanza hapa nini, nikiwacheki mabraza kupiga nao story moja mbili tatu. Habari za saizi brother?
Salama.
Salama kweli.
Ndio.
Ndio, naona mpo kazini hapa, sijui kama mnafanya biashara gani, sijui ndo mnauza nguo au vipi?
Ndio tunauza nguo.
Na brother vipi? Naona kinyonge sana, shida nini?
Shwari.
Hivi kwa majina unaitwa nani tena?
Ibrahim Kabango.
Wewe ndio ambaye unahusika, labda unauza mafuta, labda unauza hizo nguo.
Ama mimi nimekuja kumuona bro hapa.
Unakuja kumuona brother hapa.
Yeah.
Okay, mimi nilikuwa na swali kidogo nini kwa sababu ya kuhusiana na mwili wa mwanadamu. Ni kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana madini mengi sana. Kuna madini ya mifupa yapo, madini ya chuma nini, pale ambapo unaambiwa kwamba kula matembele sana, najua unaelewa hivyo. Ili kuna vitu ambavyo unaviongeza. Hivi madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani kwenye mwili wa mwanadamu?
Hapo umeniuza utumwani juu.
Ah?
Hapo umeniuza utumwani ujue.
Na nini sasa, si labda ungesema hata sehemu ambayo labda unahisi inaweza kuwa inapatikana wapi?
Rudia swali lako.
Nasema hivi, kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana madini mengi sana, unanielewa? Kuna madini ya chuma yapo kwenye mwili wa mwanadamu, kunapatikana madini ya pale ambapo unaambiwa kwamba kula matembele sana nini, kuna vitu ambavyo unaviongeza mwilini pale, najua unanielewa au sio? Au tuseme kwanza in short kwanza hivi, ukila chakula chochote kinaelekea wapi kwanza?
Stoma.
Unajua nini?
Ndio.
Kuna wataalamu wanasema kwamba ukila nyama, nyama inaenda kuongea, yani inaenda kujiunga sehemu ambapo kuna nyama.
Ndio. Ndio.
Ukitumia mfupa na mfupa mwenyewe unaenda kujiongeza sehemu ambapo kuna nini? Kuna mfupa.
Ndio. Na hivi sasa tuseme shoti, madini ya dhahabu yanaweza patikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu?
Saa Ya, labda muulize brother hapa. Mimi hapa.
Anasema labda wewe sehemu yoyote, labda wewe kwa sababu madini yanapatikana sehemu nyingi kwenye mwili wa mwanadamu. Unanielewa? Kwa hiyo labda wewe ungetaja hata sehemu ambayo labda wewe unahisi inaweza kawa ni sehemu gani?
Tofauti na kwenye msipa, kwenye mshipa.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu nyingine ambapo naweza nikasema hivyo.
Tuseme kwamba ni kwenye msipa.
Kwenye msipa hii.
Na brother pale labda ungemsaidia na wewe kidogo, labda unaona sehemu za anapatikana sehemu gani?
Mimi sijaelewa swali kwa sababu ulikuwa unamuulizia huyo hapo.
Ndio nimesema hivi, kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana madini mengi sana. Kuna madini ya vyuma yanapatikana kwenye mwili wa mwanadamu, kunapatikana mifupa, madini nini, ndio pale ambapo naambia kwamba kula matembele sana, kuna vitu, kuna madini ambayo anakwenda kuiongeza pale. Ndio nikamuuliza kwamba madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu kiujumla? Ni sehemu gani ambayo unahisi labda inaweza kuwa inapatikana?
Madini ya dhahabu.
Ndio.
Mimi nahisi labda kwenye stoma hivi.
Kwenye stoma hiyo.
Ndo nahisi.
Kwa majina unaitwa nani tena?
Kwa majina naitwa Senyuwa, asante.
Haya, poa, asante sana. Ni aje baba? Salama. Nakuona upo kazini. Ndio, tuseme kwamba ndo shilingi ngapi kopo moja hivi labda?
Hapa ni shilingi 5,000.
Ndio. Tokea asubuhi umeshauza, naona labda una vibe sana nene au bado?
Yo, nishauza lakini ndio hivyo tunapambana na jua yani.
Ndio.
Yeah.
Siku ya leo kwanza unaionaje? Yaani siku ya leo kiupande wako unaona inaendaje?
Leo mimi naiona ni nzuri kwa sababu nachopata namshukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Nipate nikose namshukuru Mungu ya.
Haya, poa. Okay, pia ni funzo. Sasa ilikuwa ni kwamba nilikuwa na swali moja, japokuwa labda nitakuwa nimekupotezea muda, la sorry sana. Sasa kwenye mwili wa mwanadamu kunapatikana madini mengi sana. Kuna madini ya chuma yapo, kuna madini ya mifupa yanapatikana kwenye mwili wa mwanadamu. Hivi madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu? Labda sehemu yoyote ambayo unahisi labda inaweza kuwa yanapatikana madini ya dhahabu, kwa sababu kila chakula, yani tuseme labda matembele, ile kitu ambacho tunakwenda kutengeneza mule yote ni madini yale.
Madini ya nini?
Sasa unahisi labda yanapatikana wapi madini ya dhahabu kwenye mwili wa mwanadamu?
Kifupi hilo swali siwezi kulijua kutokana na niko busy na biashara na nini, inaweza kuwa ngumu kwangu ya.
Haya basi, labda kifika yako au labda wewe unahisi inaweza kaa wapi? Labda hisi hata sehemu moja ambayo unahisi labda inaweza kuwa yapo pale.
Madini ya madamu.
Ndio.
Labda kiunoni tu.
Labda kiunoni. Yaani madini ya dhahabu yanapatikana kiunoni nini kama hivyo, hakuna hata sehemu nyingine ambayo labda yanapatikana.
Yanaweza kupatikana sehemu nyingi lakini unajua ni jibu ambalo sina uhakika nalo.
Ndio, kwani unaona hakika nalo sasa?
Kutokana na business ya mtu, unajua kuna mtu anaweza kuwa na busy kitu fulani lakini vitu vingine akashindwa kuelewa vinakaa wapi, vinapatikana wapi.
Lakini umechagua zako kiunoni nini? Kila mtu sana idea yake.
Yeah.
Kwa nini umesema kwamba yanapatikana labda kiunoni wewe kama wewe?
Ni kwa ajili tu ya fikra, maana yake mtu hata akikuuliza swali anaweza kukujibu kwamba yanapatikana sehemu fulani, upate umekosa, umebahatisha, sawa tu.
Ndio.
Yeah.
Haya, poa, safi sana, shukrani sana. E bwana, najua umenifuata mwanzo hadi mwisho, najua umenielewa. Challenge yangu ilikuwa ndo hiyo kwamba madini ya dhahabu yanapatikana wapi kwenye mwili wa mwanadamu. Ni kwamba haiwezekani. Madini ya dhahabu yanapatikana wapi? Yanapatikana kwenye udongo, mchanga huko nini, kitu kama na hicho. Lakini madini ya dhahabu hauwezi kuyapata sehemu yoyote ile kwenye mwili wa mwanadamu. Madini yanapatikana wapi? Yanapatikana tu kwenye udongo. Kama hivyo. Kitu ambacho inabidi kufanya ni kushare kwenye mitandao ya kijamii, na unaweza kudondoka na comment yako kama una idea yoyote ile nini kitu kama na hicho. Hakikisha kwamba umesubscribe na kucomment na kushare kwenye mitandao ya kijamii. Mimi Sadi Baba Ochi Bendeze kamera nikiwa na Malki.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.